Zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kumsahau nafsi yangu, habari yoyote itakayokujia usiikubali mpaka uifanyie tathabut. Hata akija nani akakwambia nayokwambia, usiyakubali mpaka uyafanyie uchunguzi. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasikum binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah anasema enyi Waislamu, enyi waumini, in ja'akum fasikum binaba'in, akikujieni fasik. Katizama kwenye tafsiri ya hii aya, Ibn Abbas amesema anna almurada bilfasiq fil aya kullu man jaa bi khabarin jadid. Sio fasik ile tumezoea kwenye lugha kwamba mtu mchafu, lakini fasik, Ibn Abbas anasema ni kila yeyote atakayekuja na habari mpya, hata akiwa sheikh, hata akiwa haji, akikujia na habari hii, habari ni mpya kwangu, mchukulie kama ni fasik mpaka baada ya tabayyun. Kwanza uichunguzi, ufanyie research, utazame ni ukweli ameniambia. Kwa nini? Fatabayanu, Mungu anasema itafutieni uchunguzi. Fatabayanu, kwa nini? Antusibu qauman bijahal, kama mkutafuta ubainifu mnaweza mkawalaumu watu kwa ujinga. Umedanganywa ukakubali, alafu unamlaumu. Mfano mmoja, mtu anakuambia bwana, habari fulani alisema hivi na hivi, wewe unakubali, unaanza kumlaumu yule fulani, kumbe fulani kwa ananisema bwana, alafu baadaye umeshaenda kuzagaza kwa ananisema, unakuja kugundua kwamba walimzingishia. Fatusbihu ala ma fa'altum nadimi, unaanza kujutia sasa, kwa nini nifanya hivi? Kwa nini mzagaza hivi? Kumbe ili usifikie huko, kila habari kikujia itafutie nini? Ubainifu. Jamani, inaeleweka? Itafutieni ubainifu. Nayazungumza haya kwa sababu kuna mengi yanapita katika vijiwe na kuna mengi yanazungumzwa na baadhi ya mashekhe ambayo Uislamu hauniruhusu mimi kuyataja majina yao, lakini nasubutu kuwaambia wamwokope Allah subhanahu wa ta'ala, na siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu ni mazito, na sintowasamee mpaka tusimame nao mbele ya Allah. Kwa hili nitalisema kwa sababu na leo nimelisikia, nikasema nitalisema nikilikumbuka. Kuna baadhi ya mashekhe wako wanazunguruka wanasema kwamba Mheshimiwa Sheikh Nyamweru tulimshauri ajichagulishe nafasi ya naibu mufti akakataa. Nadhani lugha inazungumza, tumemshauri alikataa. Haya napashwa ni yaseme juu Waislamu ya juu. Nadhani kabla ya uchaguzi niliwakatalia msiniulizi kuhusu COMIBU hapo, kataa muda mrefu kwa sababu nyingi ambazo sio nafasi yake kwa leo, ingawa kuna wengi wananiomba niseme, lakini sio nafasi yake kwa sababu nilikataa fitna. Ilifikia siku ambayo nilipata bahati, namshukuru Allah muweza wa kila jambo, kwa sababu kwa wao hawakuwa wanapenda hata niwe miongoni mwa wale ambao wanaweza kutoa ushauri, lakini Mungu anafanya akitakacho. Nikapata ujumbe kwamba tunaitwa na waziri wa mambo ya ndani, nikawa mmoja miongoni mwa watu waliitwa, karibuni watu 18. Na katika kikao kile mheshimiwa waziri akatoa ushauri kwamba namuomba mheshimiwa Kadhi Nyamweru wakati huo na mheshimiwa mufti wakati huo Sheikh Shabani Ali, mwende mkakae na tume ya uchaguzi. Watu watano walikuwa pale, ili mjifunze makhraj, njia sahihi ambayo jamii yenu mtaielekeza. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu naikumbuka. Tukasema tusipotezi muda, kesho tukutane Jumanne. Tukakutana Jumanne, kikao ambacho nakumbuka tulikaa kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 ya usiku. Sio kama naeleweka. Katika kikao hicho tulishauriana tulioshauriana, ikafikia kipengele na haya mnayasema, na yeyote atakuja kuulizeni mwambieni nimeyasema. Watu wawili katika tume ile ya uchaguzi wakaniomba, "Shekhe, tulikuwa tunaomba kwa sababu jamii na kuhitaji, Ugombee fasi ya unaibu. Mtaomba mnifuate vizuri. Nikawaambia hivi, maadama malengo ni kutengeneza na mheshimiwa waziri ametutuma tukaongee, ili Waislamu wanaotuheshimu na wanaotufuata wasioni kama tuliwatupilia, fungueni nafasi zote mbili. Hii lugha inaeleweka? Fungueni nafasi zote mbili, fungueni hapo kwenye ugombea wa mufti, kwa sababu wakati huo mufti alikuwa amebakia ni mtu. Fungueni hapo, tuingie hapo, tuingie hapo kwenye umufti, tugombee yule atakayechaguliwa na Waislamu awe kiongozi. Naeleweka hii lugha? Alafu mwenye hakuchaguliwa, nyinyi kama tume ya uchaguzi mtajua sheria zetu. Kama mtaamua ndio naibu, kama mtaamua kashindwa huko, mimi si nitaingia, lakini tufungue wapi? Hapo kwenye uongozi. Wakanambia hapa hatuwezi kufungua, hata ufanyaje. Mimi nifanye nini? Kama ni wewe utafanyaje? Eh, kama ni wewe basi. Sio kama naeleweka jamani. Mwesi mnataka kutengeneza fungueni hapo. Tangia hapo hakuna uchaguzi wa mtu mmoja, tuingie wawili. Atakayepita Waislamu wamemchagua. Lakini nikatumia neno zito, nikasema kuniletea unafiki wa kimatendo kwamba shekhe wetu tie jina tu hapa. Nikamwambia sijasomeshwa hivi kwenye dini, kwa sababu malengo yangu sio cheo. Lakini kama mmekataa kufungua hapa, mimi nimeshatoa ushauri wangu, nadhani mmesikia, niacheni niende zangu. Akasema sawa, nikanyanyuka nikaenda. Lakini leo anayazungumza mengine, na wallahi niko mimbarini, haya ninazungumza ndugu, si yalitokea. Kwa hiyo kama nimeamua leo kuyasema ni kwa sababu lawama zinakuja nyingi. Shekhe alikataa, shekhe alikataa, shekhe. Lakini ushauri wangu kwenu kama Waislamu na kila yoyote atakayefuata klipe hii, Uislamu huyu Uislamu ambao tumo yemo unatuamrisha kwamba kiongozi akishapita kwa njia yoyote ile ni lazima tumtii. Ndio Uislamu. Sintokuwa kama wale kabla ya miaka 3. Mungu anilinde. Huyu aliyochaguliwa ndugu yangu Sheikh Nayaba Gabosalo, maadama alishapita ni mufti, mtamtii na nyinyi nitakuombeni mumtii. Ndio Uislamu, ndio Uislamu. Kiongozi akishapita kwa njia yoyote ile, ndio dini imetufunza, walau taghallaba alaina bisaifi, hata kama akichukua madaraka kwa nguvu, ndio Mtume anasema fasma wa ati, akikuamrisheni sikilizeni na mtekeleze. Asitokee mtu hata mmoja akawa khawarij, hata mmoja. Pindi ambapo atatupeleka kwenye haki tumtii, pindi ambapo akitupeleka kwenye njia ambayo sio ya sunna, sio ya dini, tutamwambia hapana, dini haituruhusu hivi, alafu tutamnasihi. Nadhani nimeeleweka. Kwa hiyo hili nimelisema na Allah namuomba ni weye shahidi. Kwa hiyo yale yalipita, na ndio maana binafsi sitaki tena kuyazungumzia kwa sababu hayana faida na umma. Tunachohitaji sisi ni Uislamu uwe ni kitu kimoja, tushikamane, tufaane, tufanane ili jamii yetu isonge mbele. Sawa jamani, Allah tulindie dini yetu. Narudia penye nimeanzia, injaakum fasikum binaba'in fatabayyanu, kama nilivyosema jana, usishtuki na mtu anakuambia ukaona tu ni shekhe au ni mwalimu ukakubali maneno yake, yafanyie ubainifu. Na haya nimekuambia mimi, ukitaka nenda kawaulize wale wale ili upate ubainifu, maana sina shaka na penye nazungumza, na Allah ni shahidi. Nimeeleweka eh? Alhamdulillah. Na wako wenye walikuja wananiomba na hivi nikawe na hivi, nikamwambia hapana, mashehe tuko wengi, kumbe ni fardun kifaya, si ndio maana yake? Ni faradhi ya kutosheleza. Acha na wengine wawepo, sisi tutasaidizana kunako mengine, tutatoa ushauri na mengine wakiona tunafaa tusaidizana, lakini sio lazima tuwe tena muongozi wa hali ya juu. Allah atulinde na fitna za aina yoyote.